Niliamua kumchagua tena kuwa mgombea mwenza Mama Samia, mama mchapakazi, mama mwema, mama anayejua na kutambua tunaelekea wapi. Sikutaka kuchagua mtu mwingine wa kuja kujifunza, ndiyo maana ninaendelea kuwa na Mama Samia, lakini pia mzuri. Nasema uongo ndugu zangu? Mnamwona mwenyewe alivyo mweupe, lakini ni mchapakazi na anafahamu kutekeleza malengo ya Watanzania wote bila kubagua vyama vyao. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Na kwa misingi hiyo basi, nimeona niwanie tena urais ili nikaendelee kushirikiana nanyi katika kuhakikisha pale tulipoachia kwenye muhula wetu wa kwanza, na katika miaka 5 ijayo, baadhi ya mambo ambayo tunataka kuyatekeleza ambayo kwa bahati nzuri tumeyaweka kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 ni kama ifuatavyo. Kwanza, katika kipindi cha miaka 5 ijayo tumejipanga kuendelea kusimamia amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Amani tutailinda kwa nguvu zote. Tutaendelea pia kulinda muungano wetu pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Haya ni mambo muhimu ambayo yaliasisiwa na viongozi wetu walioanzisha taifa hili, Mzee Karume pamoja na Mzee Nyerere. Pili, tutaendeleza jitihada za kukuza uchumi hususan kwa kuendesha na kuboresha sera zetu za uchumi na sera za fedha jumla, yaani microeconomic and monetary policies. Tutahakikisha viashiria vyote vya uchumi vinakuwa kwenye hali nzuri, ambapo tunakusudia uchumi wetu ukue kwa wastani wa 8% kwa mwaka. Mfumuko wa bei uzidi kupungua, lakini pia kupunguza viwango vya riba katika mabenki yetu. Kwenye miaka 5 ijayo pia tunakusudia kuendeleza jitihada za kupambana na matatizo ya umaskini na ukosefu wa ajira, hususan kwa kuweka mkazo mkubwa kwenye sekta zetu kuu za uchumi na uzalishaji zinazoajiri Watanzania wengi ikiwemo kilimo, uvuvi, ufugaji, viwanda, madini, utalii na bila kusahau sanaa, utamaduni pamoja na michezo. Sekta hizi ndizo zenye kutoa ajira nyingi kwa Watanzania. Tutazisimamia kikamilifu ili taifa na uchumi wa Watanzania uendelee kupanda mbele. Kwenye swala la kilimo, tunalenga kuongeza tija na kuifanya kilimo chetu kiwe cha kibiashara, ambapo maeneo ya mkazo yatakuwa ni kuongeza upatikanaji wa zana na pembejeo za kisasa za kilimo ikiwemo matrekta, mbolea, viuatilifu na mbegu bora. Tutaendelea kuimarisha benki yetu ya kilimo ili kuiwezesha kutoa mikopo kwa wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Tutazihamasisha pia benki binafsi kuanzisha madirisha ya kilimo ili kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Tumepanga pia kuongeza eneo la umwagiliaji kutoka hekta 561 na 383 za sasa hadi kufikia hekta 1,200,000 kwa mwaka 2025 na kuhakikisha kuimarisha huduma za ugani na vyama vya ushirika. Kwa upande wa mifugo, tutaendelea kupima na kumilikisha maeneo ya ufugaji ili kuyaongeza kutoka hekta 2,788,901 ya sasa hadi hekta milioni 6 mwaka 2025, na hii ni kwa ajili ya wafugaji tu. Tutahamasisha ufugaji wa kisasa, tutaongeza na kuimarisha ujenzi wa machinjio ya kisasa, tutaboresha na kuimarisha tiba na afya za mifugo ikiwemo kuimarisha upatikanaji wa chanjo na madawa.
Tutaongeza vituo vya kuzalisha mbegu bora na kuongeza uzalishaji wa chakula cha mifugo.